Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukuletea exclusive interview kutokea Uswahilini bwana. Watu wengi sana huwa wana vile ambavyo wanavizungumza kutokana na watu ambao wanatokea Uswahilini. Leo nimeamua nije Vingunguti kwa MC Washawasha, na kikubwa ambacho kimenifanya nije, kuna story nyingi ambazo nilizisikia zinatokea sana Uswahilini. Ikiwepo bwana, unaweza ukakuta mumeo anatembea na mtu, alafu sasa yule anayetembea naye anaenda kumroga mumeo kwa ajili ya kuendelea kukaa naye. Tuko na MC Washawasha na tupige naye story kuhusiana na hivyo vitu, lakini pia tutazungumzia hasa maisha halisi ya Uswahilini. Najua wengi tunatamani kuyafahamu, pengine wewe unaweza ukawa unayajua, lakini wengine wanaweza kuwa hawayafahamu maisha ya Kiswahili yapoje. Na huyu hapa bwana unayemuona pembeni yangu ndiyo MC Washawasha mwenyewe, na nimemkuta anachambua mboga bwana. MC Washawasha, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mzima?
Mimi mzima, uko poa?
Niko poa, maana ambaye mtoto wa kike sio umbea tu wa mtaani, basi na mapishi pia nyumbani uwe nayo.
Ndugu yangu, kwa unanichamba ama sijaelewa?
Sikuchambi, maana kwani wewe tu ndugu yangu. Wako wengi mtaani umbea tu. Lakini hata kupika hawajui. Kuchambua tembele mwingine hajui anakuza linachambuliwaje. Sasa mtoto wa kike unauza tembele nachambuliwaje?
Lakini Washawasha anasema Uswahilini wanawake wanajua kupika sana bwana.
Tena sikwambie mtu. Unapagana na wenye wanabandika kucha kama majini. Hawajui hata kupika wanawake wa mjini huko. Ukiwaona mtu chiwanja makeup kila kitu, kucha hii hapa. Sasa jiulize kucha hii anapikaje? Kitunguu anakataje? Nyanya anaikataje? Maana nyanya inataka uimenye uikate vizuri, unaikataje? Au ndo unasaga? Nyanya ya kusaga ina ladha yake na nyanya ya kukatakata ina ladha yake. Unaona hapa mtoto wa kike jiko, mtoto wa kike kujua kupika babu, ndo habari ya mjini.
Kwa tuje tukawachukua watoto wa Uswahilini wanajua kupika kuliko hata wale wa Ushuani.
Sasa ushuani na wewe wana nini na wale mboga saba ya nane pilipili. Wana nini?
Ya saba?
Ya nane pilipili.
Washawasha maneno hayo watakupiga wenyewe.
Hawezi kunipiga sababu wenyewe anajijua.
Kwa kumbe hichi kinachozungumzwa kina ukweli. Mimi basi nikawa nasema oh, wadada wa Uswahilini wengine wanapenda umbea, lakini mambo mazuri nao pia wanafahamu. Lakini oh, umbea wamezidi watoto wa Uswahilini. Nikasema
Si umbea ndo kazi yetu, ndo jadi yetu, yani asikwambie mtu. Yaani huku kwetu Uswahilini inaitwa kama bunge dogo. Katisha watu wa kujadili kama wako bungeni wanataka kupitisha mswada.
okay.
Ukikatisha tu ndugu wangu nyuma umewachia watu mada. Wanakujadili kama kawaida na siaka, maisha yanaenda bila umbea, bila umbea mtaa wetu haujadamshi. Bila umbea mtaa wetu haujakaa sawa. Kwa hiyo lazima kidogo tupate na umbea mtamu ndugu wangu.
Washawasha shai kusutwa.
Kusutwa kiukweli mimi bado, ila mtu kidogo ajipange, ila kwa umbea kwa sababu mimi mwenyewe nasemwa.
Okay.
Tena nasemwa kweli, kwani na mimi siwaseme? Mimi tena nawadadavua mpaka kucha.
Kwa ina maana ukipita wanakusema.
Bunge dogo, yani bunge dogo ukipita tu watu mswada wanaweka mezani. Aya, ndo kawaida yetu Vingunguti, sianze kusutana huko. Ni kawaida tu kuchambana. Watu maregesho hawana, aka story tunazo bibi. Wanaokopa mama wasirudisha maregesho. Yani huku kusemwa kawaida.
Afu hizo mambo za marejesho ziko nyingi sana Uswahilini. Yaani mamikopo watu wanakopa tofauti na kule Ushuani, unajua eh? Wakishua kukopa kwao sio sana, ila huku kukopa ndo sana mpaka watu wana
Yaani sisi huku kwetu sio wakishuani, sisi huku kwetu tunajua huwezi kujiita mtoto wa mjini bila kudaiwa.
Okay.
Huwezi kujiita wewe mwanamke umetimia kile data kausha damu hakujui. Unajua kausha damu?
Kausha damu ndo kwanza nimesikia ndugu yangu, hebu nisogee karibu. Kausha damu ni
Mikopo ya kila siku ile. Huku shoga yangu sisi tuna mikopo ya kila siku. Kuna ndio wengine wanaita mwendo kasi. Huo ukienda ukijaza fomu leo kesho wakikutembelea oya oya, ila unachukua kama kawaida, maisha yanaenda. Ila usipolipa kuja kufilisiwa kawaida.
Hiyo kausha damu inakuwaje?
Hiyo si maregesho ya kila siku.
Okay.
Ukikopa 50,000 regesho 2,000 kila siku. Shoga yangu haina kulala.
Unakopeshwa mpaka shilingi 50,000.
Wanaanzia 50,000 mpaka 100,000 mkopo wa kwanza.
Okay.
Ukilipa vizuri unaendelezwa tena na mikopo kama kawaida. Si huku mikopo wenzangu ndo kawaida yetu.
Uswahilini tumenoga.
Kumenoga tena kumedamshi ndugu yangu. Na ndio maana unaona yani wafanyabiashara wengi wanaoenda Kariakoo kuchukua mizigo kila siku. Wewe angalia. Sisi shughuli huku ndo zetu. Kauliza uza vijola sasa hivi. Kuanzia Jumatano wanauza vijola wao tu. Watu wanatokea wapi? Uswahilini. Sio channel maana siku tunafagia uwanja. Sijui mwali anatoka mama mkole. Kuna kutoka Jumapili. Kwa hiyo mwingine hataki kitambaa. Mwingine anakuwa mambo ya uzi, hakuna chizi shughuli. Kata uzi wangu ni kata uzi wako. Ndo habari za huku. Kwa hiyo wewe angalia watu wanaomiminika Kariakoo, wanawake wengi wanaenda kuchukua vijola habari ya mjini Jumamosi fagia uwanja, Jumapili matarumbeta oya oya. Na vijola vyetu ndo Kariakoo nzima tumeiteka sia tu Uswahilini.
Uswahilini tumekuwa pambe sasa hivi.
Tena kabisa.
Hii mboga tunaipika na nini Washawasha?
Hii ndugu yangu hapa kwa sababu niko karibu na machinjio. Nyama bei rahisi. Maisha yanaenda ndugu yangu na machinjioni hapa naenda
Washa. Kwa hiyo tunatia nyama.
Ndugu wangu hapa kitu nyama, afu pembeni jamani kuna mahindi hapa nataka nichemshe kidogo.
Kuna baadhi ya watu wanadhani wa Uswahilini hatulagi nyama kutokana na bei yake.
Bei labda wenzetu walikuwa Masaki huko. Mimi hapa sikuficha hata sasa hivi hapo ukimaliza kipindi. Twende pale machinjio hadi nyama ya bukujelo unapata.
Ya bukujelo.
Ya bukujelo si shida yako nyama udugu wangu.
Ndugu wangu naenda asubuhi na mapema. Nyama bukujelo.
Bukujelo ipo. Wewe ukipata hata ile mikwasukwasu lakini umechukua kitunguu umekaanga papa sio nyama. Hasa ukitaka steki kamili utaipata bei yake. Lakini sio kwanza sio hata nyama ikiwa bukujelo ile kwa sababu kwenye ng'ombe kuna yale mabaki baki. Sio huku kwetu ili mradi umeunguza nyumba ya pili wanasikia nayo umekwarangiza.
We. Ili mradi unasikilizisha kile kiharufu cha nyama.
Hatuna tamba ambamba ndugu yangu. Utumbo wa buku. Au unaona mambo mengi sana unasubiri kuna mama anauza miguu ya kuku hapo jioni. Unaenda kuchukua miguu ya kuku wako, kitunguu kiko wapi, nyanya kiko wapi, mama kitunguu swaumu tena unakeka kingi. Wakijua leo washasha huko anapika pilau, kumbe aka kitu miguu ya kuku na vichwa.
Washa, mbona umenitamanisha?
Ai, ndugu zako kijijini wakikupigia simu, vipi mjini huko maisha? Maisha safi tu ndugu yangu. Maisha yanaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, kumbe mwenyewe unakulogai na miguu ya kuku. Ndo maisha yetu.
Sawa bwana, mimi kuna kitu ambacho likizungumzia natamani nikifahamu. Kuna hichi ambacho umekisema, maswala ya kusutana, kusutwa sio na nini na nini. Hivi ukitaka kumsuta mtu Uswahilini tunaenda kumsutaje? Tunaweka Kigoma, tunaweka benbati ama tunaenda tu kwa mdomo kawaida?
Inategemea na ule usutaji. Kuna usutaji wengine hapa kwa hapa tu. Wewe shoga yangu si ulisema, shoga yangu ulisema, basi shoga yangu hapa mimi nimeteleza. Lakini kuna ile mtu la kwake kubwa. Si ushanielewa? Mtu anatembea na mume wa mtu. Afu ndugu wako. Si ushanielewa? Wewe mumeo kumbe wewe na wewe. Mnashare pasipo kujijua. Hasa kesho na kesho mimi nakuja kusikia wewe ndo ndugu yangu. Tunakaa, tunakula, tunapika, tunacheka. Leo unatembea na mume wangu, mimi nitakuja kusuta kimya kimya.
Shoga.
Lazima Rafaeli ahusike.
Rafaeli Benbati huyo.
She, lazima napiga simu yangu moja. Ngrrr, na timu yangu kama yote vijana hata 5,000 5,000 nitauza. Tunaingia wapi ai?
Subiri kwanza ndugu yangu, kwa hiyo tunaenda kusutana na vijora.
Yaani sio kusutana, ile unaenda kumzalilisha.
We.
Maana kama kumsuta ukitaka kidogo uende hata na Kigoma unaenda na timu tu kidogo. Lakini mpaka ukiona nakuitia timu tena nauzi nakuletea na kwambia ndugu yangu nina shughuli naenda kutunza sehemu.
Okay.
Na kijola hichi ndugu yangu inabidi ukate. Mimi si udugu wako, wewe unaficha umwambie lile jambo.
Unakata na kata.
Lakini yeye akishaona muziki unaingia nganya anajua wamenifuata ndo tunatoka shughulini. Jamani tumefika.
Kumbe hamna.
Mama timbuli tunalianzisha.
We.
Ukileta ujeuri vijana kuchaniana si kawaida tu.
Ngumi.
Aya, sasa unauliza.
Washa
Ai ai ai.
Ndugu yangu.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Mimi unione hivi? Mie? Mtu aniingia aone mziki wangu.
Kwa hiyo ndugu yangu ulishawahi kubebwa na wewe kwa ajili ya kwenda kupigana na mtu au kumsuta mtu, labda let's say fulani katembea na bwana yake fulani, alafu wale wewe wote udugu wako, mle mmoja akakutembezea sale. Sasa ulishawahi kwenda kwenye shule ya design hiyo?
Hapo tena si ndo unaangalia uzito uko wapi, unapima kama mzani. Naangalia uzito uko wapi. Yule aliyemchukulia udugu wangu, mwanaume wake ninaiva naye vipi? Kwa sababu ndo mambo yetu. So udugu wangu mimi hivyo nikiwa na shida ya buku nimefika kwake kanipa. Nikiwa na shida 2000 nimefika kwake kanipa, afu umeenda kumchukulia mume wake kisa wewe shoga yangu, unafikiri kwa upande wa nani? Lazima niwe chawa hapo. Upande wa nani?
Lazima
Lazima niwe chawa. Si upande wa nani wa ndugu yangu, hata kama yeye ndo kakuchukulia bwana wako. Lazima tukwambie tulikutuma. Umhudumie vizuri mumeo. Ndio maana tumembeba tujamuita. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu unanigeuka hapo kwenye haki itendeke haki. Wewe kwani kila siku shughulini muda kumpikia mumeo una? Mwenzio huyu aendi shughuli muda mwingine ngomba kichwa kinaniuma, kumbe ndo anampikia mumeo ndani anakuja kula. Hapa sasa hivi mjini unaambiwa hivi, ukitaka cha peke yako tengeneza cha udongo, kiweke ndani.
cha udongo.
Cha udongo. Maana hata kutengeneza wa mdole atakuja mtoto wa jirani, mgee mwanangu akachezee.
We.
Aya, wa mdole wa kawaida unakitoaje?
Cha udongo huwezi ukitoa.
Kivunjika bahati mbaya hicho ndo bye bye.
Kwa sasa hivi mjini wanasema ukitaka cha peke yako tengeneza cha udongo.
Cha udongo kiweke ndani kiwe pambo.
Okay.
Hilo ndani tu, lakini ukiweka la plastiki mie kaja mwanangu kalilia, ai chukua kachezee.
Tunampa.
Tunampa, lakini kama cha peke yako weka tu ndani.
Kuna baki mweupe.
Lakini raha ya mtoto wa kike hasa, huwezi kujiita mtoto wa mjini bila kushia bwana.
We.
Haya.
Washa hilo neno.
Unaomba huwezi kujiita mtoto wa mjini ukang'ang'ana na bwana mmoja hapa. Si kwetu Swahili namna bwana mmoja. Watu wana maregesho. Watu wana mikopo. Awe bwanangu ukienda kazini kurudi unarudi na 2000. Ukienda kazini kurudi unarudi na 2000. Mimi regesho langu 40,000 nitakusubiria wewe.
Hapo hapo.
Katokea Abdalla mwenzio na 30,000 twende mara moja. Ndio mambo ya huku. Yaani hicho kitu cha kawaida sana.
Okay.
Ukiwa na roho ndogo kukai.
Au kai unashindwa kuvumilia.
Uwezi, unakaaje kwa mfano roho yako ndogo? Si ndio unalia kila siku? Unajiweka vidonda vya tumbo unajichulia kwenu huko anakufa kufa ovyo.
Washawasha, nataka nikuulize hichi hapa ambacho umekizungumzia muda si mrefu. Huku ina maana hichi kitu ambacho Washawasha amekiongelea tayari kishai kutokea kwamba yeye anaweza akawa na mahusiano na mtu fulani lakini yule mtu akawa hana kipato ambacho Washawasha anakitamani. Ilishawahi kuwaga hivyo?
Hiyo ipo.
Ipo kwako, ulishaifanya.
Hata mimi mwenyewe bwana niko hivi. Mimi niko na mwanaume haeleweki, hela hana, sasa nikung'ang'aniwa nini? Hela huna. Sasa wewe mwenyewe una hali ngumu, mimi mwenyewe nina hali ngumu. Sasa nani atamsaidia mwenzie? Unaambiwa kidogo hata mwanamke mwenyewe unapoenda angalia. Ukishaona hapa kidogo alhamdulillah mafuta yapo. Na unakata kidogo nyumbani utakufanya hii sio ya njaa. Unajua ile haya usingizi. Mtu kashashiba. Sio tena wewe mwenyewe ukijikuna unga na mwanaume naye unga shida tu. Kwa hiyo nakuaje tena? Hata vijola vya sale mtaani vitakushinda.
Haipendezi. Sawa, Washawasha, mimi kuna kitu ambacho niliwahi kukisikia sehemu kwamba wanawake wa Uswahilini wana tabia ya kuweka vigenge. Na kiukweli nimepita kuna baadhi ya sehemu nimekuta watu wamekaa nje wanapiga story. Kuna watu wakawa wanasema wale wanawake ambao wanakaa nje wana tabia ya kutoa mambo yao ndani, siri zile za ndoa zao, wanaume zao na nini, wanazileta pale nje. Hii kwa Washawasha imekaaje kwenye vigenge ambavyo Washawasha anakaa wana tabia?
Unajua sikia nikwambie. Sio kwamba mtu anatoa habari zake nje. Yaani huku kwetu sisi Uswahilini tatizo nini? Nyumba ya kupanga vyumba 6. Vyumba 6 vina singbodi. Sio unanielewa? Na sisi wote sikufichi wa Mbeya. Wa Mbeya mtu umesikia pengine mtu tu kalia kidogo, yee, mama unatoka chumba cha awe usna kumewaka huko. Yaani sio aje kukuhadisia. Wewe mwenye nyumba ile ile mpo moja. Sasa wengine wanapigwa ile kimya kimya, lakini likizidi sana si utatoa sauti. Wewe na mimi tena nataka gazeti langu nilijaze, sitaki kuhadisiwa.
Lazima ongee. Asubuhi tuna mapema.
Muda ule ule ndo nakuja, wewe baba nani? Baba nani? Baba nani? Oh, mambo haya kuhusu sawa, ndo nipo nje. Mama mimi tena namaliza kijiji. Na mshawapangaji wenzangu. Jamani watu wanauana huku pengine hata wanapigana kidogo. Lakini sio nataka habari sambae. Jamani wanauana huku nguvu.
Kwa
Sasa je, asubuhi mada nini watu wakiamka kwenye vitafunio?
wameuana.
Hai.
Walikuwa wanapigana mtu ameuana.
Mada kwenye vitafunio watu wakaenda kununua miogo tena mada anyie ya jana mnayo. Ai, kwetu watu wameuana.
We.
Mwingi akaja sikaji, nimesikia. Ila nilikuwa sijajua tu kwa kina nani. Sasa na sisi ndo tunavyoeneza habari lakini hatujasimuliwa. Sisi wenyewe ombea wetu kwenye nyumba za kupanga ndo tunatoleana siri.
Okay.
Sasa mimi tena ishakuja cha kama shoga yangu pole jana umepigika. Kwani kisa nini? Wewe tena hujaingia wewe acha tu. Wewe mwisho wa siku lazima utanimegea.
Sitosema yote hapo.
Sasa ukinimegea mimi nitakapo nitakuacha hivi hivi.
Lakini kidogo.
Nitakudadavua mpaka unipe. Unanijua unanisikia.
We, ukimaliza hapo unaenda kuyatangaza.
Nikimaliza hapo lazima na mimi ninge maskani kuu kwa ndugu zangu. Nikifika na mimi siulizwi. Si nimekwambia nitayajua mimi ya jana. Kumbe bibi labda jana kapigwa kisa labda imekutoa message kwenye simu. Ai, kapekua simu ya bwana wake. Au kafanya hivi. Ndio mambo yetu huku. Huku bwana bila umbea mtaa unapooza. Na mimi kukaa mtaa ulopooza siwezi. Taka mtaa kama ulo changamka umedabukwa au na haja ndimu ya unga.
Hauna haja ndimio.
Ya nini?
Sawa bwana, kwenye swala zima la mambo ya Uswahilini, kuna hii kitu wanaita ushirikina. Na wengi wao wanawachukulia watu wanaotoka Uswahilini kama ni washirikina. Hilo limemgusa ndugu yangu, maana nimelizungumzia tu anacheka.
Hatari! Jamani leo kwetu.
Leo kwenu.
Shoga.
Shoga yangu, hili kwanza la ushirikina. Imekaaje Uswahilini tumejaa na ushirikina?
Usiulize, usiulize. Yaani hata mimi mwenyewe bwana wewe. Mimi nikizunguka nikienda kwa mganga nikiambiwa aka umerogwa washawasha, aloniroga nani fulani, na mimi nakuinda mpaka nikuchote nyayo.
Yaani unamchotaje nyayo hapo kwenye kumchota nyayo sijaelewa.
Sasa Yesu alikuwa ni yeye anafanya ule ubaya wa Kiswahili, wewe unaona? Si uoni yale mambo anafanya kimazingara. Na wewe ndio ushatoka tushaenda kwa kamlagizela nani? Shamkumbatia kuku kwa pani, wanaona alishadagaa unatia vidonda vya tumbo. Na unaenda kwa mganga.
Umempeleka kwa mganga.
Unaenda kumpa mwenzio shavu. Kimeza pale unafika baba huyu hapa shamleta kuyo kuyo. Kama atakwambia nataka manyoya njanja, maganga nao waongo muda mwingine. Anakwambia ukitaka kafara yako ifike mapema, aachike yule kama yule bwana unamtaka wewe. Basi wewe chukua kukule manyoya alosimama yule. Yule bwana muda wote atakuwa kasimama akili yake yu anakuwaza Ashura. Ashura niende kwa Ashura mimi. Ndio mambo yanavyokuwepo huko.
We.
Kwa waganga tunalogana vizuri tu sikufichi. Wewe una shughuli yako unaenda kutunza udugu wangu, mimi leo hivi sikipa, kwa nini yule afanikiwe aenda katunze? Sikubali. Pengine hata hujamkosea kitu. Lakini anaenda, mimi nataka na kwamba kwenye shughuli itokee bonge la ngumi.
We.
Yaani shughuli isifanyike itokee bonge la fujo, tena fujo fujo kweli kweli. Na kweli mtu kwa mganga anaenda anafanya jambo lake, nyewe mama mpo kwenye shughuli. Yeye tena anawacheza kwa wingi kwa makini, macho babalu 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 kama mchawi kafumaniwa. Babalu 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 anaangalia ugomvi unatokea saa ngapi. Hasa nakukutana naye ndugu yangu kongangali, una ilizi 7 mwilini.
We.
Shughuli umeipanga.
Ndo anavombuka mwenyewe.
Ai.
Anaenda, oh, mganga anakuambia mimi jambo langu halijaenda. Sio nani, waganga wanazidiana, ila waganga kweli wapo na kulogana huku ndo kawaida yetu.
Kawaida yenu.
Kawaida yetu, mtu mwingine anakuloga yani hajakufanya chochote na wewe hujamfanya chochote. Ili mradi ile chuki tu, ile husda tu, mwingine hataki kukuona vile unavyopita pita pale, labda pale anaona unamkera. Kwa anakutupia kijini cha 500, unaenda kufaka tuka nacho mbele.
We. Washawasha, umezungumzia masuala ya mume wa mtu hapo. Washawasha alishawahi kumroga mume wa mtu kwa ajili ya yeye amvutie kwake?
Na maswali yako du. Bwana, kumloga mume wa mtu yani kwamba ni mmiliki.
Hili inawezekana likalishawahi kutokea ili kwa Washawasha. Oh.
Unajua nini? Mambo yako hivi sasa, kama sehemu kuna mafuta afu unaona riziki ngumu, ile riziki haiji mpaka ni iforce. Ah, shoga yangu mimi nishawahi bwana.
Shawahi.
Shawahi.
Ikawaje? Ulimpata?
Nilimmiliki, lakini madawa yakiisha unatakiwa uende kidogo kabusti. Ila usipobusti tu ndugu yangu ndani kuna waka moto. Kwa sababu yule si yupo kwenye mfumo ule wa nani wa dawa ile, kwa hiyo dawa ikiisha nguvu tu. Mimi kweli nimemloga mume wa mtu, kwani nikatae? Unajua anaificha, anakuwa mwingine anakosea. Mimi mume wa mtu nishamloga, sio mume wa mtu tu. Mimi hata mtu alonifanyia ubaya nikijua huyu kanifanyia ubaya, kaniloga, niko chini kisakoni, basi na mimi amini kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu nikinyanyuka, ubaya ubaya tu, hukumu kwa Mungu.
Ubaya ubayani.
Ubaya ubaya tu, hukumu kwa Mungu ndugu yangu. Kwa sababu hakuna anayejua kwamba eti mimi wewe hapa leo nisikulipizie ubaya, eti kesho kwa Mungu mimi nitapata adhabu gani? Wewe unifanyia mimi ubaya, ulijua kwa Mungu kesho kuna adhabu gani? Si ukujua? Basi na mimi nalipiza. Nikilipiza adhabu tutajua huko kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa duniani anayekufanyia ubaya naye muonyeshe ubaya tu. Hamna kuwa mjinga wa wema.
Hamna.
Hamna tuzo ya wema ndugu yangu. Wewe ushawahi kuona kuna tuzo ya wema duniani? Watu wote wanapewa tuzo, mara huyu mwigizaji bora, huyu sijui mwanamuziki bora, huyu sijui mchekeshaji bora. Ushawahi kuona mtu kapewa tuzo ya kuwa mwema duniani? Hakuna. Kwa hiyo duniani ubaya ubaya tu.
Ila Washawasha kumroga mume wa mtu limenigusa fulani hivi. Kwa ukaendelea naye lakini baadaye mkaachana ama?
Hapana, hela ivoisha. Sasa hela ishaisha, unaloga nini? Mimi nilikuwa naloga nipate hela.
Kwa kumbe Washawasha alienda kumroga kutokana na pesa.
Sasa mwanaume akiwa na hela, unaona ushaona ndugu yangu hapa mimi riziki yangu ishateteleka. Kwa hiyo nataka mafuta pale, mafuta yapo, mtu ana mkewe. Na mkewe ana matashtiti pengine hata kama mkewe anacheka na mie. Tunacheka vizuri sana lakini mimi mume namtaka ndo ninampataje? Lazima nikiukaribu mzuri na wewe mkewe, nikiingia hata nikiingia ingia ndani, hata tusipojuana, mimi naenda kwa mganga, muhimu jina lako tu.
Nalo.
Jina lako kama la baba alitumikage sana kusema baba wenyewe wakunjunga wengi. Kwa hiyo la mama yako ndo muhimu. Ukienda mganga anakuambia mama yake aitwa nani? Basi hata usilembe, wewe tafuta jina la mama yake tu.
We.
Kiweka kafara ndugu yangu, kama umepiga saa 3 saa 10 mwanaume anakupigia simu. Ai.
Yaani kama saa 3 asubuhi saa 10 jioni akupigia simu.
Anakupigia simu mpate mtaalamu kweli kweli, fundi kaka chini, mganga mganga kweli. Ala. Saa 10 tu anakupigia simu. Dada habari? Safi, shemeji. Wewe tena unachekesha shemeji, vipi? Safi, kwema kwema, mzima mzima. Shemeji na mzigo hapa au shemeji na shida kidogo. Unamwanzia mbali. Mwingine hata kama unamtaka unatafuta namba yake unajifahamu kukosea namba.
Okay.
Ya, loza sai salama, kwema kwema, nani hai? Ni kwa mtaka Juma. Kumbe ushajua kwamba huyu fulani Abdalla. Hamna dada, umekosea namba. Kweli mbona namba yake ndio hii, unang'ang'aniza. Usiachie kwa sababu ukiachia utaongea naye tena wapi? Unajifanya basi sawa kaka, haina shida kama nimekosea, unajilegeza legeza kidogo, unamvuta kwenye 18. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mnaonana, maisha yanaenda.
Mchezo umeisha.
Mchezo umeisha, lakini dawa nzuri kabisa umtafutie na chakula. Ndio maana tukasema
Kupika ndo kuna kuwa kila kitu.
lazima yule bwana ukiwa naye karibu atakwambia nina njaa kweli, sitaki kwenda kula nyumbani. Wewe unafanyaje? Basi mimi napika chakula hapa nikuletee huko ofisini. Sasa huku mbali hata bodaboda usi unataka lako. Hata bodaboda unamkopa, unamjua bwana naenda huku nikirudi. Oya oya, ila niache kwanza nipeleke langu.
Nitaenda naye. Owe.
Shaenda kwa mganga, ushatengeneza msosi wako, ushatia, ushanuia pale. Baba nenda college. Nashangaa nyumbani kwake alikuwa anarudi saa 2, arudi saa 6.
Saa 6 usiku.
Atoki kazini kizigo lazima kwanza afike nyumbani kwangu. Hai.
Jamani, kiukweli mimi hapa nataka niwe ndugu yake Washawasha. Niseme tu ukweli kwa haya ambayo nimepewa leo, kiukweli na mimi kuanzia kesho nitakuwa nakuja kushinda huku kwa Washawasha kwa sababu kuna vingi ambavyo nimefunzwa hapa. Kwanza kupika, hilo namba 1. Namba 2 nimeambiwa mume wa mtu anafaa endapo tu akiwa na hela. Kwa hiyo tunaenda
Unaloga. Unaloga na unaruka naye.
mapema sana, asubuhi tu.
Wewe chelewa chelewa, shauri yako wenzio muwai.
We. Kwa hiyo ukichelewa wenzao anamchukua anaenda kumpeleka huko
Huku Vingunguti tumejaa wanawake tuna shida. Tuna shida, sikwambie mtu, usimuone mtu kang'aa krimu mpaka kwenye kisigino, lakini hakuna watu wenye shida kama wasichana Uswahilini, kama sie huku.
We.
Tuna shida, tunanuka ziki. Tunanuka ziki na ndo maisha yetu wengi hawaendi bila shirk.
Hapo sasa ndo nimeelewa. Hivi Washawasha, kwenye mahusiano yako ulishawahi kumfumania boyfriend wako?
Da.
Alafu mimi mwenzio sitaki kuwagusiaga maisha ya mahusiano.
Twende tu kidogo tu yagusie.
Kufanyeje?
Kumfumania boyfriend wako au mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Yaani mimi huwaga kifupi, mimi yani mwanaume wangu bwana hata nikimfumania, mimi napita tu. Kwa sababu gani unajua? Ukitaka kuweka kitu ukifikirie kwamba huyu mtu huyu ilikuwaje mpaka akaniumiza, sijui au labda upigane na mwanamke mwenzio, sijui nini. Kwanza picha inaanza yani mnajitangaza.
Okay.
Sio, ushanielewa? Wewe umemkuta mwanaume wako ana mwanamke, mimi kweli nishawahi kumfumania mwanaume wangu. Sio hivi yani kwamba labda nimewakuta kabisa hapo kitandani, hapana. Yani wako ndani lakini mimi niko nje dirishani, nishawaonaga. Lakini mwisho wa siku sikuwastua kwa sababu kile kitu wenyewe wana raha yao bwana. Mambo mengine yana raha, wewe acha watu wa raha zao kwa sababu zile raha zipo. Mimi sipigizagi kelele na mtu. Wewe kama ulinichiti na mmoja, mimi ukija kusikia na 11. Yani hata nikitembea na marafiki zako. Yani wewe kausha kama nilivyokausha mimi. Usitake tuletane mambo yale info, sijui kufuatana, kupigana, sikufanya nini. Mimi sinaga habari hizo na wala hujawahi kusikia kwamba Shasha kapigana eti kamfumania mwanaume wake. Hapana, mimi wananijua. Mimi nikikufumania baridi tu, wewe si ndio umeamua kufanya. Kwani ule mchezo kuna mmoja anajua? Si wote tunajua. Basi swa daktari na mimi ndo naaka. Endelea na goma ile huko na ila mimi sasa gia yangu mimi huwaga napenda kumuumiza mtu kizungu.
We. Japo kwa tuko Uswahilini.
Aya, baba mimi kama ulikuwa na six pack ndogo mimi naenda kumtafuta yule mwenyewe. Aya, mimi naenda kumchukua mkali yani wa kukuumiza ni kwamba unaona yeye kweli huyu achelewi.
Mwenye body.
Na mimi ukiniacha asubuhi jioni na mtu.
We washa washa.
Na mikopo ya watu, na mtoto nalea. Sasa nitakaje single?
Kumbe hujai kukaa single. Ukiachwa asubuhi jioni umeoa.
Lazima utafute mtu wa kusogeza sogeza siku mbili. Famasiala ndugu yangu, mjini jua kali sasa hivi. Hey.
Kuna baadhi ya watu waga wanasemaga Uswahilini au ukifumaniwa Uswahilini labda ukichukua bwana wa mtu wanakufuata sijui nani na nini, oh mnapigana kwanza ngumi lazima zilike. Na nakumbuka wakati natoka nyumbani kuna sehemu nilipita nikakuta ugomvi, watu wamepigana mwanamke na mwanamke. Nikauliza sababu, nikaambiwa ni kutokana na mwanamke yule mwingine amechukua mume wa yule mwingine. Sio shoga yake, hawana urafiki. Yaani ni mtu tu ambaye anakaa around hayo maeneo, yani maeneo hayo hayo. Kwa hiyo alipokujua kwamba yule kachukua mumewe ndo, na sio mumewe ni bwanake. Tukizungumzia mume tunamzungumzia yule ambaye yuko ndani ya ndoa. Tunamzungumzia yule bwana ambaye yeye naye kuna mwingine pia anamtaka na mwingine pia anaye. Ila yeye tena kajiona ndo main, kwa kaenda kupigana na mwenzie. Wanasemaga Uswahilini kuna hizo mambo, kuna ukweli?
Huo kweli upo. Ila si ndo pale pale tunaporudi hata kwenye mashughuli, huwezi kujiita mtoto wa mjini hujamiliki mume wa mtu. Huwezi kujiita mtoto wa mjini hujawahi kufumaniwa. Utakuwa ufumaniwe ndugu yangu hata siku moja na wewe utraining mtandaoni, utraining mtaani, mtaani wakuzungumzie. Haya nyewe fulani kafumaniwa. Na wewe ukipita dada unavimba, nimemzidi.
We.
Kama angekuwa bwana anamweza angekuja kwangu mpaka anifumanie. Si tunapenda sana ile kufumaniana. Ai shoga yangu ndo vizuri, unaonekana mtoto wa mjini sasa.
We bwana, Uswahilini tunapenda kufumaniana. Kwanza tukifumaniana ndo tunaonekana watoto wa mjini. Hatutaki kuvaa vile vichupi sio vinini ndo tuonekana watoto wa mjini.
Ewe wa wengine na kama sisi hatuvai sijui. Yaani unatuona sisi kwa watoto Swahilini. Alafu ndo tuna riziki.
Kumbe.
Yani sisi tuna riziki kuliko hata wenzetu wanaokaa huko Masaki sijui wapi. Hasa wa Masaki sio wao ndo wanatoa, sisi tunaletewa. Wa Masaki wao ndo wanachukua. Huku kwa wavulana wetu huku kaka zetu si hawa. Hawa kaka zetu si tunaolala nao chumba kimoja kaka na dada kalo imba Champawa. Huo nani Champawa? Champion.
Kontawa.
Huo Kontawa sio aloimba hiyo champion.
Champion.
Chumba kimoja dada na kaka ndo wanawafuata. Kakaangu kashakula bukta yake, kashapendeza, naomba anaenda Masaki kwa anaenda beach kula upepo. Basi toto la Uswahilini tena linamwona Saboys ndo huyu, huyu si ndo HB huyu, huyu si ndo, wanatoa watu na kuja kupewa sie. Sasa mimi nishaamka kaka, mimi sielewi. Hajatoa 2000 mwenyewe kakangu hela anaenda kuzuga zuga bichi wapi wapi kwa ukiwaona uko wanavimba wavana mablaza mimi wana maisha na wewe.
Jamani, haya maneno haya mimi amenifanya nifikirie vingi kiukweli. Kuanzia sasa hivi nikienda bichi nikikutana na bwana sitomkubalia, kwa sababu kwanza Washawasha kashaniambia asilimia kubwa ya watu wanaotoka huku wanaenda bichi huko wanavaa wanapendeza wanaonekana watoto wa kishua, kumbe uongo wa Uswahilini. Kiukweli kwanza leo ndo imekuwa mwisho.
Yaani iko hivi, usiwaone hata nyie msiseme wanawake tu wanadanga. Mnajua kama wanaume nao wanadanga. Yehe! Wanaume nao wanadanga, yani sikufichi. Mwanaume nao unaweza kumuona kabisa ananemba hata mimi dada yake, wewe sister, unajua nini? Kuna mtoto mkali kweli nimemuokota huko, kajua mimi nina maisha. Umemtoa wapi? Kumbe mtu kapewa ofa tu kitambaa cheupe ndugu yangu kanyweke event. Kakangu sasa mtu mwingine ujue ana damu ya nguo. Mimi kaka zangu akitupia wanatupia kweli.
Kwa mtu akiingia kule, mtu akiwa mwenyewe anakwambia sister, nimepata demu basi kaniona mimi wakishua kweli. Ni azime tambo. Ah, sasa mimi kakaangu tena kuazima tambo mchezo. Shika. Si anaenda kuuzia sura afu tena amtengenezee muone akishua mzidi kumpa hela sisi tuje kula nyumbani.
Unampata.
Ukimwona mtu ana tambo kubwa huko pengine sio lake, la dada yake kachukua nyumbani, anaenda kuuzia sura.
Wewe.
Na ukimkuta basi watu kama hao ndio wanajifanya oye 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 oye. Kumbe mna simu ya dada.
Hamna kimoja hapo.
Anavipi?
Haya jamani bwana, Washawasha mimi leo kanichosha. Nikisema niendelee kukaa kumsikiliza hapa tutakuwa tumalizi kwa sababu ana vitu vingi anavyovizungumza ambavyo ni kweli reality ya maisha ya Uswahilini. Yaani Waswahili ndio wanaishi maisha hayo. Mimi naitwa Lena, nilikuwa na MC Washawasha. MC Washawasha bwana anapatikana Vingunguti Pera Pera. Ukimtaka unaweza ukamfuata huku, ukafanya naye kazi na kila kitu kwa sababu ni MC, anafanya kazi kwenye mashughuli mbalimbali. Misiba tena.
Mpaka misiba ya Kikristo naongoza. Kwani unage ma MC ndugu wangu? Haya sasa hivi muda wa chakula.
Udugu wewe.
Sasa hizi padri anasema.
Au dugu. Ushakuona MC kwenye misiba, MC Washawasha atakuwa namba 2 au namba 3 ndugu yangu. Kasema yeye mpaka kwenye misiba yupo. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza kutucheki kupitia namba 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako na sisi, let's say ulipata tukio ukatamani labda kushare na sisi, unaweza pia kutucheki kupitia namba hiyo hiyo 0712334444.